Meya, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wote wa chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru kwa kualikwa nyumbani, lakini niseme kitu ambacho nimefurahi zaidi, uwanja huu ndo tukiwa wadogo tumecheza mpira. Tukiwa wadogo ndo ulikuwa uwanja wetu wa mpira huu. Wakati huo nasoma Kibasila, lakini ikiitwa St. Xavier. Tulikuwa tunacheza hapa, namkumbuka golikipa wangu Rufingo Mwambungu ndo alikuwa kipa wangu hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kuitwa uwanja wa nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na mstahiki meya. Mimi leo ndo nimeona huu mchezo wa rege na usikia, lakini leo nimeona ni mchezo mzuri. Nyinyi anzeni manispaa, lakini tutakachofanya pia mimi nitaongea na waziri tumtayarishie mechi moja nzuri waziri, ili nyinyi mnaendelea na waziri tunamshawishi aone, ili ikiwezekana mchezo huu wa rede sasa uingizwe kwenye ratiba za michezo za kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kunapokuwa na jambo la michezo watu hupenda sana kuona michezo, hawapendi kusikia maneno. Lakini mimi nitoe ujumbe mmoja, kwa sababu mashindano haya ya rede yamekwenda na zoezi la uandikishaji, na Temeke wanatuambia wamefanya vizuri kwenye uandikishaji, lakini Dar es Salaam yote imefanya vizuri kwenye uandikishaji. Sasa mimi niwaombe viongozi wetu wa chama, tumeandikisha vizuri, sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. Tuhakikishe zile figisu figisu za kuzuiana, huyu anatosha, huyu hafai, huyu hivi hivi, tuache. Watu wote wanaotaka kugombea, vijana, kina mama, wazee, wacheni wagombee, ili watakaoshinda ndio mtafanya mchujo. Lakini acheni watu wote wagombee kwenye kata zenu. CCM oye! Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante mgeni rasmi. Sasa tunaenda wageni wote uwanjani pale, tukiongozwa na mgeni rasmi.
Fainali ya mchezo wa Rede Cup, mchezo ambao ulianza tarehe 11 mwezi wa 10, na tulikuwa na timu 8 ambazo tulizifanyia uzinduzi ndani ya viwanja vya Mwembe Yanga. Mgeni wetu wa rasmi alikuwa mwenyekiti wa UWT. Mchezo huu tumeucheza kipindi cha kuandikisha daftari la orodha ya mpiga kura ili wananchi wahamasike kwenda kujiandikisha katika daftari la orodha ya mpiga kura. Lakini ligi hii iliendelea kucheza kwenye mitaa yetu mbalimbali na hamasa ilikuwa ikiendelea kuwahamasisha wananchi kwenda kujiandikisha. Na niseme mabinti hao wanaocheza leo mpira hapa wamefanya kazi kubwa sana. Kwanza wao wenyewe wamejiandikisha, lakini wao wakawa ni wadau wakubwa ambao kuhamasisha nyumbani kwao, kwa wazazi wao, majirani zao, ndugu zao, rafiki zao na kwenye makundi mbalimbali, kuhakikisha wananchi wanakwenda kujiandikisha ili tarehe 27 Novemba waweze kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini niseme tu kwamba nitoe shukrani zangu sana za dhati kuanzia siku ya uzinduzi, viongozi wa chama na jumuiya mbalimbali na mwenyekiti wa UWT ambaye alifanya uzinduzi huo, pamoja na waheshimiwa madiwani na wananchi mbalimbali ambao mlikuwepo na leo mpo hapa. Mimi nashukuru sana kwa kutoa sapoti, kuwepo kwenu, kuacha shughuli zote kuja kuwasapoti mabinti zetu. Lakini mabinti hao na wenyewe walikuwa wana ombi lao, mgeni rasmi na mgeni wetu maalum, wanaomba mchezo huu usajiliwe Kama michezo mingine ambayo inayocheza kwenye ligi za netiboli na futiboli. Kwa hiyo ombi lao kubwa ni hili, na wanaomba sana wao waendelee kuhamasishwa kwa sababu kundi hili la mabinti ni kubwa mno na mchezo umeshakuwa una hamasa kubwa. Hili ndio ombi lao. Mwisho kabisa nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ni mdau wa michezo. Nina imani kama mchezo huu utapata usajili ukatambulika, na yeye atausikia, atausaidia na kuusapoti kama ambavyo anasapoti timu nyingine. Baada ya kusema hayo, mimi niseme tu.
Yote nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi aliyetupa nguvu na afya na kuweza muda huu kuwepo hapa. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ni hitimisho la mchezo huu wa Rede Cup ambao ulianza siku ya tarehe 11 katika viwanja vya Mwembe Yanga na hatimaye leo tunamalizia katika viwanja vya Buriaga fainali yetu katika timu zetu mbili ambazo Mwenyezi Mungu amezifanikisha kufika hapa. Ambaye ameendesha ligi hii ndugu yangu, dada yangu Mariam Mtemvu, nia na madhumuni yake ilikuwa ni kuhamasisha wananchi wajitokeze, wapenzi kujiandikisha katika zoezi ambalo jana tumelikamilisha. Na ama hakika wasichana hawa waliokuwa wanacheza ligi hii walifanya kazi kubwa na nzuri, na faida imepatikana. Imepelekea wanawake wengi kujiandikisha ndani ya wilaya Temeke, zaidi ya wanawake kuliko wanaume. Kitu hiki kimepelekea kwamba mchezo huu na ligi hii imefanikisha lengo lile ambalo limewekwa. Lakini kama tulivyosikia kwenye wilaya yetu ya Temeke, mchezo huu umekuwa mahiri na maarufu kweli kweli. Wanatamani ndani ya wilaya tunafanya, lakini na uwe mchezo sasa wa kitaifa na utambulike na ligi ziendeshwe. Ninaamini kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ndio watekeleza ilani na wasimamizi wakuu wa ilani, ipo siku tutafikia lengo hili kwa uwezo wako ndugu mgeni rasmi. Baada ya kusema hayo, mimi nipongeze zoezi hili, limeenda vizuri na hatimaye leo tumeweza kufika fainali na malengo yametimia. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mstahiki aweze kuendelea na hatimaye
Mheshimiwa mwenyekiti wetu Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa wilaya, mwenezi, Mheshimiwa naibu meya, mwenyekiti wetu wa kina mama wilaya ya Temeke, mwenyekiti wa kata, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Temeke mlioko hapa na wananchi mbalimbali, niko hapa kutoa salamu fupi kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Temeke. La kwanza, tunatoa pongezi sana kwa washiriki wote wa mchezo huu, lakini kubwa kwa muandaaji, diwani wetu mama yangu Mariam Mtemvu, hongera sana kwa ubunifu wa jambo hili. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, hii inadhihirisha kwamba madiwani wanafanya kazi kubwa sana na juhudi kubwa za kuhamasisha mambo mbalimbali ya chama na serikali, na hii inadhihirisha kwamba madiwani ni viungo baina ya chama, serikali na wananchi. Madiwani wanapoonesha ubunifu na kufanya mambo kama haya, kwa kweli yanaleta umoja sana katika wilaya yetu. Na madiwani wa Temeke, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafanya mambo mengi sana. Hili alilolifanya diwani wetu Mariam Mtemvu ni mojawapo tu kati ya mambo mbalimbali yanayofanywa na madiwani mbalimbali wa Temeke, hasa madiwani wa viti maalum. Wengi wanajitahidi katika maeneo mbalimbali. Hongereni sana. Na Mariam Mtemvu leo ameonyesha kwa niaba yenu wote Kwamba madiwani wa viti maalumu mnaweza, akina mama mkiamua jambo lenu mnaweza. Hongera sana pia mwenyekiti wa UWT, na tusaidia kuwalea kina mama, na mimi meya nadhihirisha wanafanya kazi nzuri sana kwa wilaya yetu ya Temeke. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, nimesikia ombi hapa, kwa kuwa wewe ni bosi wetu na sisi ndo tuko kwenye serikali. Kwa kuwa meya nipo, nimesikia ombi la kwamba mchezo huu tuuinue. Mheshimiwa mwenyekiti, nimepokea ombi hilo rasmi na nikuahidi Jumatatu baada ya pilika hizi za wiki hii, wiki ijayo ni waombe wahusika wa mchezo huu wafike halmashauri ili niwakutanishe kwa pamoja na afisa michezo wa wilaya ambaye ni mwajiriwa wetu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, ili rasmi sasa tuanze utaratibu wa kuutambua mchezo huu kama manispaa, na tuko tayari kuwawezesha kama halmashauri wachezaji wa mchezo huu kwa wilaya nzima ya Temeke. Kwa hiyo waje na mipango yao na mawazo yao ili tuwakutanishe na afisa michezo wa wilaya na tutengeneze mkakati rasmi wa kuwainua, kwa sababu ombi hili limeletwa mbele yako mwenyekiti. Meya sina wa kumtupia zaidi ya mimi kulibeba, kwa sababu ndio mserikali niliyoko hapa. Kwa hiyo naamini na madiwani wapo, kwa niaba yao sisi tumelipokea na tuko tayari kuliingiza kwenye utaratibu ili mchezo huu sasa rasmi ndani ya manispaa yetu utambulike. Mheshimiwa mwenyekiti, zangu zilikuwa
Nielewe uwepo wa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini na viongozi wa serikali. Nielewe uwepo wa wananchi wote wa Temeke. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuwepo hapa katika viwanja hivi vya Buliaga kwa jioni hii ya leo, lakini nikukaribishe rasmi kwenye wilaya yetu ya Temeke. Karibu sana mwenyekiti. Lakini pia nichukue nafasi hii na mimi kumpongeza sana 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 Mheshimiwa Mariam Mtemvu, diwani wetu wa viti maalum, kwa kuwa na wazo hatimaye kulitekeleza wazo hili la kuanzisha Rede Cup kwenye wilaya yetu ya Temeke. Rede Cup imetuletea manufaa makubwa. Kwanza, manufaa tuliyopata kwenye wilaya yetu ni ya kuweza kuwatambua kwamba wako vijana wanawake wenye uwezo mkubwa sana katika masuala ya michezo. Lakini la pili ni kuweza kutukutanisha sote kwa pamoja. Lakini kupitia mchezo huu wa rede, vijana hawa wa kike wakishirikiana na viongozi wetu wa chama ngazi za matawi, ngazi mashina na ngazi ya kata, wameweza kwenda kufanikisha zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Hatimaye Temeke tumevuka lengo. Asanteni sana vijana wetu wa rede, asanteni sana vijana wetu, asanteni sana viongozi wa chama kuanzia ngazi za matawi, mashina pamoja na kata. Asanteni sana vijana wetu wa kike wa mchezo wa rede ambao mmekwenda kushirikiana na viongozi wetu wa mashina na viongozi wa matawi na viongozi wa kata, hatimaye kwenda kufanikisha swala zima la uandikishaji. Tunajivuna na tunatembea kifua mbele kwamba tumeweza kuvuka lengo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, mimi sina mengi zaidi ya kuendelea kuwashukuru waheshimiwa madiwani wote na viongozi wetu wa serikali. Mstahiki Meya, nasema muendelee kuwa wabunifu kwa ajili ya maslahi ya Temeke. Mama Mariam, asante sana, umeweza na umeweza tena. Asante na shukurani sana.
Baada ya kusema hayo.